Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Simba yenye ubora, Simba tamu, Simba yenye pira biriani. Hii leo mchezo wake moja kwa moja unachezwa kwenye uwanja wa Sokoine huko mkoani Mbeya. Licha ya wengi wao kupenda mifumo kadha wa kadha ambayo anaitumia kocha Sven van der Broek, lakini mfumo mkubwa ambao wanatamani ni kumwona Sven anatumia mastrika wawili mbele, na hii leo ndiyo mfumo ambao amekuja nao moja kwa moja mkoani Mbeya. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza hapo baadaye dhidi ya Mbeya City. Mfumo ambao kocha anaotumia ni 4-4-2, mfumo pendwa wa mashabiki wa klabu ya Simba. Nambari 1 kwenye mchezo wa hii leo, Aishi Manula, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye hana mambo mengi. Ubora wake ndio ambao unamfanya azidi kuaminiwa kwenye eneo la ugolikipa. Hivyo moja kwa moja Aishi Manula anakwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mbeya City. Lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe. Mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania hakuweza kupata nafasi, lakini hii leo moja kwa moja kocha Sven van der Broek anamrudisha kwenye nafasi yake. Lakini pia namba 3 kwenye mchezo huu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Tunafahamu moja ya mabeki bora wa kushoto Tanzania. Huwezi ukamwacha Mohamed Hussein Tshabalala, kama si moja basi ni mbili, lakini wengi wetu tunafahamu kwamba ni beki nambari 1 kwenye eneo hilo. Hii leo atacheza nambari 3, lakini pia nambari 4 atacheza Pascal Wawa, Mwivory Coast huyu beki kisiki, beki mwenye vitu ambavyo mabeki wengi hawana. Pascal Wawa anazidi kuaminiwa kwenye eneo hilo, lakini pia akisaidiana na Joash Onyango ambaye atacheza namba 5. Hilo ndio litakuwa eneo la ulinzi kwenye eneo la klabu ya Simba. Ulinzi umekamilika, ulinzi unaofurahisha. Lakini pia namba 6 kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude. Michezo kadha wa kadha amekuwa anazidi kutumiwa kutokana na ubora wake ambao anazidi kuonyesha kwenye michezo. Hivyo Jonas Gerard Mkude atacheza namba 6, lakini pia kumbuka mfumo wa 4-4-2 unamruhusu kiungo mkabaji mmoja pekee ambaye atakuwa ni Jonas Mkude, huku Clatous Chota Chama akicheza namba 8. Clatous Chota Chama tunafahamu ubora wake. Mchezo uliopita alitokea nje na aliweza kufunga magoli mawili. Mpaka wengi wao wanasema kwamba Simba bila Chama ni EF yenye jezi nyekundu, lakini pia wanasahau kwamba ili Simba ikamilike ni lazima iwe na wachezaji, na wachezaji ndio hawa wote ndani ya kikosi, na ndio maana kuna Clatous Chota Chama. Lakini pia kwenye mchezo huu winga wa kulia atacheza Luis Miquissone, Konde Boy. Ana ubora wa hali ya juu, mikimbio yake, assist zake ndicho ambacho kinazidi kumfanya awe kwenye ubora, na mpaka sasa hivi tayari kuna tetesi kwamba klabu ya Pyramids nchini Misri inahitaji huduma ya Luis Miquissone. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Hassan Dilunga. Tunafahamu ubora wa Hassan Dilunga, moja ya vijana ambao wana vitu vingi, ni moja ya vijana ambao wako kwenye ubora. Licha ya michezo iliyopita amekuwa ni kama vile kapungua kasi yake, lakini bado ni moja ya wachezaji ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la mshambuliaji namba 9 atacheza John Raphael Bocco. John Raphael Bocco, mshambuliaji huyu ana uwezo wa hali ya juu, uwezo mkubwa, uwezo ambao hata ukimtazama kimo chake anapambana vilivyo. John Raphael Bocco mwenye bahati kubwa na uwanja wa Sokoine, naye anaweza kujiita King of Sokoine kutokana na jinsi ambavyo amekuwa na bahati nzuri ya kuweza kufunga kwenye dimba hilo la Sokoine. Lakini pia kwenye eneo hilo la ushambuliaji atacheza Meddie Kagere. Meddie Kagere, mashabiki wanamlilia, mashabiki wanaongea yao, kwa nini kocha hampangi? Sasa mchezo mwingine kwa mara nyingine aendelee Meddie Kagere mbele ya kiungo ambaye yuko vizuri Clatous Chota Chama. Je, itakuwaje? Meddie Kagere, John Raphael Bocco mbele, Simba watatoboa mbele ya Mbeya City. Toa maoni yako, nirejee kwanza kikosi uweze kufahamu. Nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Pascal Wawa, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Clatous Chota Chama, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Meddie Kagere, nambari 11 ni Hassan Dilunga. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Simba yenye vitu vingi, Simba ambayo inahitaji ushindi ili iendelee kuwasogelea wapinzani walio juu na watetee ubingwa kwa mara nyingine. Ndicho kitu ambacho wanakihitaji Simba. Je, kwa kikosi hiki watatoboa Simba? Toa maoni yako nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.